Kwa mimi hapa palipofikia basi. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye anafanya kazi ya haramu alafu namkataza hataki kukiacha anachokifanya.
Sasa kazi yangu mimi inaingiliana vipi na mahusiano yangu mimi na wewe?
Hivi majibu yako na kazi unofanya, unahisi wewe unafaa kuwa mke wewe? Yaani unajiuza na kukataza unasema nisikuingilie? Eh? Sasa nisikilize. Naomba uende. Na hili jambo sitaki lijirudie tena la wewe kunifuata. Toka.
Simu yangu umeweka wapi?
Toka jana uliporudi sikukuona ukiwa na simu kabisa. Hivi mume wangu, hii tabia ya kusema unalewa, unakunywa pombe imeanza lini?
Unajua jana sikuwa sawa. Kwa hiyo kuna sehemu nilipitia kwa rafiki yangu na nahisi
Kama ni hivyo, haukupaswa kuniuliza mimi simu yako iko wapi, ikiwa jana ulilewa sana.
Sawa.
Tabo, naona pikipiki imekushinda. Kwa hiyo nipe pesa yangu mimi niondoke.
Yaani Bonda unanichanganya. Tena unanichanganya kweli kweli. Hii pikipiki mimi nimeiacha ofisini na maana sana. Kuna nyaya mbili nitakuwa niziunganishe, alafu nikupigie simu uje kuifuata pikipiki yako.
Aha. Mbona kunijulisha toka jana?
Ukiona hivyo sijamaliza, kwani mimi na wewe tulikubaliana vipi?
Ndio nimekuletea sasa. Unganisha hizo nyaya niondoke nayo.
Yaani mwanangu, katika kazi ngumu nilizozipata safari hii, hii kazi ngumu. Kazi ngumu kweli kweli. Sema sawa, acha nikafuate spana ofisini.
Ah ah. Acha nikufuatie.
Sasa unajua spana namba ngapi?
Nakusikiliza.
Kalete kifuko kizima.
Ndio nini sasa ulichokifanya jana? Kama ulikuwa hutaki kula ni bora ungeniambia kuliko ulichokifanya.
Kwa nini umeamua kunifanyia mabaya kiasi hiki?
Ubaya upi huo?
Wakati nishakwambia kuwa sitembei na mwanaume wako. Wewe ni kumtuma mwanaume aniingilie mimi kinguvu bila ridhaa yangu. Huu utakuwa ni mpango wako tu.
Naomba nisamehe sana. Hilo ni kosa langu kwa sababu sijakufahamisha mapema kwa kazi gani nafanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo ndio biashara yako? Na kama ndio biashara yako, kwa nini hukuniambia hapo awali?
Tuache hayo. Ilikuwa ni mapema mno kukufahamisha. Hivi jana ulisahau simu yako chumbani kwangu? Kupitia simu hiyo, naamini nitafahamu ni mteja wangu yupi aliyoingia ndani kwangu bila utaratibu.
Na saizi mjomba. Salama. Kwa ulichoniambia nimetekeleza, lakini sikupata majibu. Ila wewe ulinihakikishia kwamba nitapata majibu pale pale. Na mimi nilikuhakikishia hivyo hivyo. Lakini mjomba, mimi nahisi hapa kuna kamchezo hapa. Haiwezekani dawa zote zisifanye kazi. Mchezo? Mchezo upi tena mjomba? Ha? Au mimi ndio fungu la kukosa? Basi niambiwe nijue. Hapana. Mimi nahisi watu wamerogwa. Huo ndio mchezo ambao nafikiria kichwani kwangu. Yaani kama ni kurogwa, basi atakuwa huyo huyo mkweo. Ah. Alafu niazime simu yako.
Pokea.
Nakusikia.
Samahani kwa nilichokifanya jana. Dhumuni la kukupigia, nilisahau hiyo simu hapo kwako, na naomba nikutane na wewe ili unikabidhi, na kuna kiasi cha pesa nilikuachia jana, ulikiona?
Ndio nilikiona. Tukutane wapi na muda gani?
Tukutane muda huu, kona ya mtaa wa leo. Juu nimevaa nguo ya njano.
Sawa.
Utanihakikishaje kuwa huyo mtu wewe umfahamu?
Kwani mimi ndo nimempigia? Yes, ndo amepiga. Mimi huyu mwenye simu simfahamu na wala aliyepiga simjui. Na kukuhakikishia hilo twende wote.
Chombo iko hapa. Ila kwa usumbufu ulionipa, yapaswa kabisa uniongezee pesa kidogo.
Wewe ndio unapaswa unipe mimi hela. Kwa sababu kulikokota ile dudu toka kule sio kazi ndogo kabisa.
Yaani wewe shukrani huna kabisa. Pikipiki lako limenisumbua siku tatu nzima. Yaani leo hii unaona limetengemaa, unanijibu majibu ya ovyo. Mambo si hayo bwana.
Alafu hivyo demu wako Chaote yuko wapi? Maana siku hizi sikuoni naye kabisa.
Achana nayo mambo.
Kuna nini tena mkwe wangu?
Kumvumilia kote mume wangu na matatizo ambayo mimi napitia, yaani hukunifanyia haya.
Sasa nitaweza vipi kukusikiliza kwa wakati kali kama hiyo? Hebu nyamaza.
Bora angeniambia kama kanichoka kuliko kunitendea haya. Atakuja kuniletea maradhi.
Hataki kufumba maneno. Hebu weka wazi sasa. Nijue wapi pa kusemea.
Kipesa kutembea na Shadia.
Aha. Shadia? Shadia ndio nani?
Shadia ni mwanamke ambaye anafanya biashara ya kujiuza. Na kapanga pale kwa mzee Omari.
Sikiliza. Mimi nitaongea naye alafu nitajua nini cha kufanya.
Hivi ni wewe kweli tuliowasiliana au?
Ndio, ni mimi. Ila nikombe samani kwa mara nyingine. Nisamee sana.
Wateja wangu mimi huwa hawana utaratibu kama wa kwako. Na kingine, haupaswi kuniomba msamaha mimi kwa sababu sio uliyenikosea.
Kumbe napaswa kumwomba radhi nani?
Kamuombe radhi mkeo, kwa maana ndio uliyemkosea.
We binti, we binti. Ehe. Mbona hujaja kupata kiatu chako?
Mambo ni mengi, ila nilipanga baadaye nije kukifuata.
Alafu kuna jambo nataka nikuulize. Watu wote wanakuja kufuata huduma kwako lazima ukawatangazie kwa wake zao, eh? Uone kama ni ugombanishi huo?
Mbona unauliza maswali ambayo unahisi kabisa majibu yake yatakuwa ya karaa kwako? Eh? Kingine, ile mimi ni kazi yangu na inaniingizia kipato. Kwa hiyo hicho unachokisema wewe mimi siwezi kukifanya. La msingi tu nitakuja baadaye kufuata kiatu changu. Sawa?
Kwa hiyo haya ndo maamuzi ya kifamilia mlioyamaliza?
Mbona kila dawa unaonipa kwake haifanyi kazi? Hebu niambie ukweli, itakuwa amerogwa au kwako imeshindikana?
Wacha. Moli moli moli. Kuru kutanta mantetere. Hayo.
Na mpapai wangu ukirua taupataje maua? Papai wangu ukirua taupataje maua?
Aya. Wacha. Anaitwa Kipenseli eh?
Sawa sawa.
Na mama yake anaitwa nani?
Anaitwa Zubeda.
Zubeda. Unajua nyinyi binadamu kuna wakati mnapenda sana kutulaumu sisi mafundi, lakini wakati mwingine matatizo mnayafanya nyinyi wenyewe. Dawa niliyompatira na maelekezo uliyompa wewe amekwenda kufanya tofauti vile ambavyo alivyoelekezwa. Badala ya kumuingilia mwanamke mwingine, yeye alichokifanya amekwenda kumuingilia mke wake. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Itawezekana vipi wakati nimempa maelekezo na mtu mwenyewe nimemwelekeza kabisa wa kumfuata?
Haya, moli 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 machukuli.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number
Samani, umenionea mke wangu?
Alitoka na begi lake, ila sijui alipoelekea, maana nilipomuuliza hakunijibu chochote.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali. Namba unayopiga haipatikani.
Yaani ninachojiuliza mimi, mkeo kule alifuata nini? Na ana mazoea gani na yule binti? Na wewe? Yaani umeshindwa hata kumtambua kweli mkeo?
Ilikuwa ni ngumu sana kwenda macho makavu. Ila nilichokosea ni kuzidisha kipimo cha unywaji wa pombe.
Usiniambie pombe. Pombe sio sababu. Mtu mkeo hata kwenye giza anamtambua. Wewe utashindaje kumtambua mkeo? Sasa kashajua. Tunafanyaje?
Na kinachonichanganya zaidi, na nyumbani hayupo.
Lakini hata mimi najiuliza kule alifikaje?
Cha ajabu, nilivyorudi usiku nilimkuta nyumbani. Ila sasa hivi napiga simu zake hazipatikani.
Unahitaji kufahamu nimefikaje? Watu walinipiga kwa ajili tu ya kudai haki yangu ya ndoa. Na vile vile si kila mbaya tabia basi atashindwa kumsaidia mtu. Kwa shida imekuwa tofauti. Imeweza kuthibitishia mimi maovu yako yote kwangu. Na kama ni tiba, kwa nini ilikuwa ni asiri? Na baada ya hiyo tiba, kuna faida gani ulipata kwako? Mjomba, kumbe ni kivuli kibaya sana kwa huyu mtu. Ana tatizo, unamwaminisha kuwa atakuwa sawa. Na kwa nini msinishirikishe? Sawa, ni mambo ya kiume, ila mimi ni mke wake wa ndoa, alipaswa kuniambia. Kwanza sasa hivi sihitaji kingine chochote zaidi ya talaka yangu.
Mke wangu, tafadhali naomba ukae tuzungumze.
Mkwe, kama ni matatizo yameshatokea na makosa yameshaonekana, tafadhali hebu kaa chini tukae tuongee haya.
Kama ungejua hayo, ungetumia busara, ungeniambia muda ule uliokufuata mjomba.